Hiyo mimi naamini labda katika michezo iliyobakia waweze kupambana, waweze kujitetea kutoka kushuka daraja.
Mnakuwa mabingwa, michezo kadhaa imesalia kama sio mitatu. Ilikuwa ngumu kiasi gani kupata hiki ambacho mmekipata wakati ligi bado haijamalizika, mnatangazwa kuwa mabingwa?
Kwanza kabla ya msimu kuanza, hii ilikuwa ni moja ya plani zetu kuweza kutetea ubingwa wetu kabla ya mechi kuisha. Kwa hiyo cha kwanza tumeweza kufanikisha hilo, lakini cha pili tunapata muda mzuri pia wa kuweza kujiandaa katika mashindano mengine yaliyobakia ya FA. Kwa hiyo ina maana hii imetujengea kitu kizuri katika mechi zilizobakia kuweza kufanya vizuri katika michezo hiyo.
Kuna namna inaongezea morali kuelekea nusu fainali yenu ambayo mnakwenda kuicheza Arusha, kwa sababu mtakuwa tayari mmeshatangazwa kuwa mabingwa.
Ya morali inakuwa juu kwa sababu tunaamini uko tayari tushamaliza. Kwa hiyo akili zote tunazamisha katika FA, ni kuweza kufanya vizuri katika FA na kuweza kutetea pia ubingwa wetu wa FA.
Maliza na mashabiki ambao kimsingi wanawaunga mkono kila ambako mnakwenda kuitumikia Young Africans mkiwa na jezi ya Young Africans.
Sisi tuseme tunashukuru sana mashabiki zetu kwa sababu wamekuwa na sisi toka mechi ya kwanza mpaka leo hii tumeweza kutetea ubingwa wetu katika mchezo huu. Kwa hiyo tuseme tunawashukuru sana, tunawapenda sana, lakini bado hatujamaliza, tuna mashindano ya FA, waendelee kutuunga mkono tuweze kutetea pia taji letu hilo.
Kama kiongozi pengine wachezaji mlikuwa mnaongea lugha gani kuelekea michezo kama hii ambayo pengine inakwenda kuamua msimu mnakwenda kumaliza kwa ukubwa gani kweli?
Kwanza katika mchezo huu kila mchezaji mmoja alikuwa anaelewa plani ya mchezo huu na alikuwa anaelewa umuhimu wa mchezo huu. Hata mwalimu katika kikao kuongea sana, hakuchukua muda mwingi kuongea kwa sababu kila mchezaji alikuwa anaamini katika mchezo huu nilikuwa lazima tupate matokeo. Kwa kila mchezaji alijiandaa kupata matokeo katika mchezo huu na ndio maana tumeweza kupambana kwa asilimia 100 kuweza kushinda mchezo huu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.